Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa poa. Hello, I'm good.
Hongera.
Asante sana.
Tunataka kufahamu Lukamba. Tunamfahamu Lukamba kama mpiga picha, Lukamba kama msanii wa Bongo Flava, lakini sasa hivi tunamfahamu tena Lukamba kama mwigizaji. Labda kwenye hii tamthilia ya Jela, Lukamba kaigiza kama nani, kaigiza kitu gani, kitu gani kipya tunakipata kwa Lukamba?
Okay, labda niwaambie kitu kimoja ambacho Watanzania wengi hawajui. Mimi asili yangu ya kwanza kabisa mimi nimetokea kwenye uigizaji. Yaani wasionijua nafikiri ni wale watu ambao wachache wachache wamekuja juzi juzi, labda wameibukia juzi juzi, lakini way back 2011 12 wananijua vizuri sana. Kwenye makundi ya sanaa uigizaji wananijua vizuri sana. Sema sikupataga bahati ya kutoka kipindi hicho, lakini sikukata tamaa, nilipambania ndoto yangu na mpaka sasa hivi bado still naendelea kupambania ndoto yangu. Umeelewa? Kwenye tamthilia ya Jeraha nimecheza kama John, kijana mmoja hivi machachari, kijana mmoja hivi handsome boy nini, kijana mmoja anapenda kulelewa, lakini katika ulelewaji wake pia kuna mwanamke pia anampenda, umeelewa? Anachuna hela huku, nachukua hela anapeleka huku nini na nini, lakini napopapeleka pia napo pia ni hovyo tu vile vile, na kwa ni story nzuri. Na kikubwa ambacho nimependa kwenye story ni kama vile wameniandikia mimi, so story nimeivaa na mimi ni mwigizaji mzuri, nimeiperform vizuri, so mimi nafikiri tarehe 27 wakaangalie tu.
Labda katika uigizaji wako changamoto zipi ambazo ulikuwa umezipitia ambazo unaona kwamba kumbe kuigiza ni hivi kweli?
Mimi sina changamoto yoyote kwenye uigizaji ambayo naweza nikaiona, kwa sababu mimi ni mwigizaji way back sana na ni mwigizaji mzuri sana Tanzania hapa. Mimi naweza nikwambia, yani hamna karakta yangu hamna kabisa yani, unaelewa? So yani mimi kwenye swala la uigizaji, mimi meneja yangu mwenyewe mwalimu wa sanaa, umeelewa? So sanaa kwangu mimi ni maisha yangu, yani mimi the way ninavyoishi na ndo sanaa iko hivyo yani. So kwamba ni kitu ambacho labda naweza kuwa nafanya sikipendi, hapana. Mimi nikiwa nafanya aidha naigiza nafanya nini na enjoy. So mimi kwangu mimi ni cool, yani najisikia vizuri sana.
Nikizungumzia changamoto namaanisha zile kuchelewa location, labda wewe umechelewa au wewe umewahi uko on time, lakini wale ambao wamefika wanakuwa wana.
Kikawaida production huwa zina hivyo vitu vipo. Unaweza wewe msanii ukawahi mapema, production ikawa imechelewa kutokana na either labda vifaa vimesumbua kidogo, unaelewa. Lakini kwa kwetu sisi Jeraha kiukweli ni wapende kuwapongeza production nzima team, kiukweli walikuwa wanaenda na time vile vile, na mimi ni mtu ambaye na respect sana muda. Ukiniambia saa moja, saa moja niko pale. Yaani saa 12 niko pale, saa moja nakaa. So kwa hiyo kwangu mimi nafuata principles za uigizaji ni nidhamu na utiifu na kuwasikiliza production wanataka nini hivyo.
Inawezekana Jela ndo movie ambayo itakuwa ikakupeleka mjini kama mwigizaji na ikakutambulisha. Je, tutegemee Lukamba kuja kuwa producer siku moja wa movie yake?
Mimi lengo langu ni kuja kuwa producer wa movies za action. Na kama unanifuatilia sana hata kwenye Instagram yangu, ni dream yangu ni kuja kufanya movies za action, mapinduzi kwenye tasnia ya action. So wasubiri na muda sio mwingi sana, ni nafikiri next year au mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja kufanya vitu vikubwa sana. Kwanza mimi cha kwanza ukinichukua kama, usinichukue kabisa kama msanii peke yake. Mimi naijua filamu. Filamu mimi naijua vizuri sana. Najua kuna na direct, najua camera angles na kaaje, najua kila kitu. So mimi ukiniambia kwamba mimi ni mtu ambaye ukinichukua niko full package, umeelewa? Na vitu vingi sana navijua kwenye tasnia ya uigizaji. So pia mimi ni msanii, sio msanii wa kusema kwamba labda nimechukuliwa. Kuna mmoja amesema pale kwamba labda watu wanaochukua kwa trending tu labda hivi na nini. Ndugu yangu, labda nikwambie hivi, kani Google vizuri. Nenda kani Google, mimi nimeanza nenda kaangalia hata matangazo ya usalama, endesha kwa usalama barabarani, nenda kaangalia YouTube, afu angalia YouTube pale Anzani 10 na short film za Wajerumani. Nenda kaniangalia afu utanikuta pale 2015 hiyo. Umeelewa? So kwamba tumeibukia bukia tu.
Okay, kwa hiyo kwamba muziki, movie, videographer. Una maintain vipi hii?
Na maintain kwa sababu na akili ya kupanga muda wangu. Najua huu muda wa muziki, najua huu muda wa filamu, najua huu muda wa Wa photography, nikisema kwenye photography na watu nimewaajiri wako ofisini, nimetoa riziki kwa watu. Ukija kwenye swala la mziki pia kuna riziki, pia kuna madensa, kuna nini, kuna watu wanachukua riziki kwenye sekta ya filamu. Ni the way unavyoweza kuweka muda wako. Huwezi kuniambia hata wewe mwandishi muda wote tu umekaa unahoji mtu. Sio kweli. Kuna muda ambao tuna masaa 24. Kwenye masaa 24 ni the way wewe umedecide kulala muda gani, uamke muda gani. So kila mtu amejipangia muda wake. Kwa mimi nikisema nalala masaa 3 ni matatu. Mengine nagawanya, hapa nitafanya hiki, hapa nitafanya hiki, ndio maana kunakuwa kuna timetable. Sasa waliokuwa wengi wakiona hawawezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, huwa wanafikiri ni kila mtu kwenye hii dunia hawezi kufanya hivyo vitu. Sio kweli. Ukiangalia wakina DJ Khaled, DJ Khaled ni mwanamuziki, ni DJ, lakini kwenye filamu yupo. Na ni sio yeye tu, ni wasanii wengi ambao unawajua wewe. Wengine wana fani zao, wengine ni waigizaji, wengine unakuta huku, unaweza kumkuta Cardi B, Cardi B umemkuta kwenye movie. Umeelewa? Yupo. So ni the way director au ametaka huyu mtu, anasema hii character ni ule pale, ni Lukamba. Sasa kama imemtaka Lukamba, basi Lukamba anatakiwa awepo pale. Sasa sisi wa Afrika tuna tabia ya kuona kwamba ha tu Lukamba tu, yani sijui nini, yani tasnia ya filamu haiko hivyo. Tasnia ya filamu inamtaka mtu, ikimtaka mtu inamchukua mtu huyo huyo inayemtaka. So ukiniona kwenye position yoyote, ujue hiyo story imenitaka niwe hivyo. Yeah.
Okay, wewe umezoea kurekodi mtu. Unaonaje mtu?